Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Ngoja kwanza kidogo, sogea.
Asifiwe. Na wasalimu kwa jina la Yesu. Sisikii sauti ya washindi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli kama baba anavyosema kuna wakati wa kupita. Bwana Yesu asifiwe. Miaka ya nyuma nilikuwa nikipita kidogo tu naona nimepita. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ilifika miaka ambayo nilipita 2020, 21, 22. Nilipita mpaka nikafika mahali nikaona dunia chungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unapita huna hata 50 ndani, alafu hakuna hata ndugu anayekutaka wala rafiki anayekutaka. Bwana Yesu asifiwe. Kilikuwa ni kipindi kigumu hakifai kuelezea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ninamshukuru Mungu maana kama Biblia inavyosema kwenye Zaburi ya 23 kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu. Na anasema katika bonde la uvuli wa mauti yeye atanivusha. Hakika nilimuona Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hakuna maisha magumu kama unapita hauna kazi, mume hana kazi, na tulishazoea kuishi kwenye maisha yenye hela. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba zilikuwepo nyingi, lakini at least kidogo zilikuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati corona inatangazwa tu hivi, kabla haijatangazwa mume wangu alikuja huku nyumbani. Akiwa yuko nyumbani anajua mwezi wa 5 anarudi kazini, anashangaa bosi anasimama, alitangaza BBC akasema nimezistopisha loji zangu zote Tanzania, kote duniani. Tuliona kama ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuanzia hapo mapito yalianzia hapo. Una watoto wanasoma shule za pesa, tena pesa nyingi, lakini hauna hela. Lakini kwa kipindi hicho mimi mwenyewe nilikuwa ninaumwa kupita maelezo na nilikuwa mjamzito. Hali ilikuwa ngumu, hakuna anayekuona kushoto wala kulia. Biashara tumekuwa tunafanya kidogo na yenyewe ikafa. Hakuna hata anayekuja kukungisha kile unachouza. Bwana Yesu asifiwe. Tulipita kwenye ile hali ndani ya miaka 3. Watoto wanarudishwa ada, unakopa kila mahali mpaka imefika sasa hakuna mahali pa kukopa tena. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja kujifungua, nikajifungua mtoto anayeumwa, maana niliumwa nikapata sindano nyingi sana. Kwa hiyo lile tatizo nilokuwa nalo likampata na mtoto. Kwa hiyo mtoto akazaliwa katika hali ya kuumwa. Unamuuguza mtoto anaumwa, lakini hata paracetamol, hela ya kwenda kununua paracetamol msaidie hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Ni maisha yalikuwa magumu, hayafai kuelezea. Lakini bado tulikuwa tunaenda tukimwangalia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi ambacho ilikuwa ngumu kuliko yote ni 2023. Bwana Yesu asifiwe. No, 22. Kijana wangu alikuwa form 3. Tumeanza mwaka hatuna ada. Lakini ukimuomba Mungu, Mungu anasema anafanya. Tukaona Mungu amefungua mlango kwa binti yangu wa pili, akaja mtu akatufanyia kama favor. Tukamtoa mtoto amesoma private, afu tunampeleka government tena porini Ngorongoro. Tukampeleka mtoto kule, sisi tukaona ni Mungu amefanya njia, lakini tunampeleka kwenye mateso. Wale wanaobaki nyumbani hakuna ada. Bwana Yesu asifiwe. Akatokeza mtu ambaye nilikuwa nafanya kazi kwake nikiwa mwalimu kabla sijaacha kazi. Akanibebea wale wa primary, akaniambia hawa waje, siku ukipata hela utanilipa, ukikosa basi.
Mpe Bwana makofi.
Akaniambia na kwa sababu ninajua mtaa wa kwenu watakusema, huyo mdogo mtafutie uniform na yeye mlete shule ili wasijue chochote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakaenda wote, nikabaki na yule wa kiume wa form 3, ada ni kubwa na nina deni la karibia milioni 10. Bwana Yesu asifiwe. Ninafanyaje? Nikamwambia baki nyumbani. Lakini kabla ya kumwambia baki nyumbani, baba yake alifika mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati unatembea unafika mwisho. Kwa hiyo baba alichokiona katika yote, alisema neno moja tu, akaniambia mke wangu, ninauza hii nyumba. Na ninauza nyumba ili watoto wangu wasome. Bwana Yesu asifiwe. Wakati anasema anauza nyumba, sisi kijijini hatujajenga, tunategemea nyumba hiyo hiyo. Inauzwa, alafu hatuna hela ya kula, uuze nyumba ukalipe ada, hatuna kazi, alafu baada ya hapo inakuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Nikawa namkatalia, akaniambia hapana, tutakwenda kununua eneo dogo, tujenge nyumba hata ya vyumba viwili tuishi, lakini watoto wangu wasome, maana ningekuwa nimesoma vizuri singekuwa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa kama nakubali, lakini moyo unakataa. Kumbe kijana wangu akiwa chumbani anasikia. Kwa hiyo baba alivyotoka amekwenda kutafuta watu waje wakanunue, akanifuata akaniambia, mama, mimi ni mdogo, umri wangu ni mdogo, na akili ya kujitosheleza. Mimi siko tayari nyumba iuzwe kwa ajili ya mimi. Tuache, maana Bwana atafanya njia. Mwakani nitarudia form 3. Bwana Yesu asifiwe. Baba ameondoka akaenda, tukarudi, akaniambia mama, usikubali nyumba iuzwe. Akaniambia ni bora tukakaa hapa hapa. Nilikuwa namfungia ndani watu wasimuone, maana kwangu ni barabarani. Aliponiambia hivyo nikapata wazo la kusema hapana, huyu itabidi atoke nje. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati Siku moja nikiwa hapo nje nafagia asubuhi, na yeye ndo ametoka kwa mara ya kwanza aonekane. Akaja kijana wangu mmoja ambaye nimemlea, akaniambia, mami, mimi sitaki kumuona Nixon nyumbani. Naomba nikupe hela, kwenye akaunti yangu kuna shilingi milioni 9. No, kuna shilingi 900,000. Naomba nikupe Nixon aende shule. Sikiliza nikwambie. Yaani hata angenipa ile 900,000 ilikuwa haitoshi hata kulipa chochote. Bwana Yesu asifiwe. Nilimjibu tu nikamwambia, Brian, hiyo hela ni nyingi mwanangu, lakini hainitoshi. Yaani hata nikitoa bado haisaidii mtoto kwenda shule. Kwa hiyo akaondoka na huzuni kwamba yeye aliona 900,000 ni nyingi, lakini bado haina msaada. Bwana Yesu asifiwe. Hapo nikarudi ndani nikamwambia Mungu, kama 900,000 haitoshi nataka nikuone. Maana kila nikikuomba unaniambia watoto wangu ni wa kwako na utawasomesha wewe. Siku hiyo nikasikia kama kitu kimenipiga kwenye utosi. Nikaona vitu vyote duniani ni sawa. Hapo nyuma nimewambia nilikuwa na mtoto. Mtoto aliumwa mpaka akaja kufa kwa ajili ya kukosa hela ya kumpeleka hospitali. Ni mapito magumu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unaona mtoto wako anaumwa, analia mchana na usiku, ni mtoto mchanga lakini una hela ya paracetamol. Wakati huo hakuna ndugu anayekutaka hata mmoja. Hakuna jirani anayekutaka hata mmoja. Na siku moja akainuliwa jirani mmoja akaja kwa karibu, ni wa karibu sana, akaja akafika kwangu. Sidhani kama nilimwambia hata mume wangu. Amekuja kunisalimia na kilo ya sukari. Alipofika akaniambia, "Teacher, nimekuja kukusalimia, lakini nikwambie habari yako imeisha. Na kwa sababu habari yako imeisha, naona unapenda sana kwa watoto wako wapande magari waende shule. Ila sasa hivi amshia watoto use ili wapande gari, sitakosa 200 ya kukupa." Nikamwambia hiyo ni dhihaka kwangu. Nikamwambia aishivyo Kristo watoto wangu hawatasoma government. Ninasema lakini nikiwa sina shilingi 100. Akaniambia nitakusaidia. Nikamwambia wala 200 yangu kwa hainisaidii na watoto wangu hawatasoma government. Watoto wangu wataendelea kusoma private. Nataka nikuambie baada ya siku 3 hapo ndo Mungu alifungua mlango. Kile alichokuwa amesema Mungu akafanya kwa kiwango cha kutisha. Tulikuwa tumekaa, mume wangu ametoka, yeye alikuwa anaondoka asubuhi, anaona bora apande kijijini akakae shambani arudi jioni. Lakini mimi sina pa kukimbilia. Bwana Yesu asifiwe. Siku hiyo wakaja watu wawili wakaniambia, baba yuko wapi? Nikamwambia yupo, ametoka. Ilikuwa kama saa 11 jioni. Akaniambia mtafute saa 10, saa 1 tutarudi. Nataka niwaambie walikuja watu kwa mara ya kwanza wakatuletea milioni 7,700,000 na Bwana Yesu asifiwe. Mlango ukaanza kufunguka. Yule kijana wangu nilikuwa nimemwambia, nikamwambia mwanangu umekubali hivyo, lakini siku Yesu anakurudisha shule utakaorudi nyumbani tena. Na kweli hivyo ndivyo ilivyokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu amefanya njia, hakuna mtoto wangu aliyoko government hata yule wa high school. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baada ya zile hela kuletwa, kwa sababu tulikuwa hatujawahi kuona pesa kwa muda mrefu, miaka 3 hatuna hela, tukaziweka mezani tukazigawanya. Bwana Yesu asifiwe. Tukasahau kwamba yuko aliyetupa. Sisi tukazigawanya zote. Sikiliza nikwambie, wakati Mungu anakubariki anaangalia moyo wako ukoje. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukagawa, tukukumbuka kwamba Mungu ana fungu lake. Ndani ya mioyo yetu tulikuwa tunajua kwamba hata yeye anajua kwamba tuna shida. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa tumelala usiku wa manane, nasikia sauti inaniambia, Beatrice, nimewapa kidogo sana alafu mmenisahau. Nikamwamsha mume wangu nikamwambia tumekosea. Tumegawanya zile hela, tumechukua na fungu la Mungu. Tukarudi kwa Mungu, tukagawa ile hela, tukatoa fungu la Mungu. Nataka nikuambie kuanzia hapo Bwana alifungua milango. Shule watoto wangu walikuwa wanasoma hawakuwahi kuambiwa kwamba tutafadhili hata mmoja. Lakini baada ya kufungua ule mlango, tumepeleka hela, mwenye shule anatuambia, alafu baba amesema mtoto mmoja asilipiwe asome bure. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya hapo Mungu akafungua mlango, aliyoko porini tukamrudisha private. Baada ya hapo Mungu akafanya njia, pesa zikaja kwa kiwango cha kujaa na kusukwasukwa. Kwa miaka ambayo tumeishi kwenye ile nyumba kuanzia nimeolewa hatujawahi kuanza kubadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baada ya hapo na mapito yale yote magumu, Bwana alifanya njia, tukabadilisha na ile nyumba ikatoka kwenye muonekano iliyokuwa nao, Baba anajua, ikabadilishwa ikaja kwenye muonekano mpya. Mungu akatupa na biashara. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo lingine, kwa kipindi kile mwaka 2023 mwezi wa 3 karibia na mwishoni, mume wangu alikuwa ameshaenda mpaka porini anafuatilia kazi. Yeye ni mwajiriwa, ana ajira permanent, lakini amefukuzwa, yuko nyumbani miaka 3 hana kazi. Ameenda, hakuna mtu ana haja naye, bosi hamtaki wala hana urafiki na yeye. Lakini nataka nikwambie, baada ya Mungu kufungua mlango, walimuita wao wenyewe.
Na wewe nakutamkia ukaitwe wewe peke yako, kazi yako ikashamiri, biashara yako ikashamiri, watu wakutafuta.
Kama watu wanavyotafuta asali kwenye kidonda.
Tena
Pokea kwa makofi yako, pokea, endelea kupokea
wakaitoa tarehe waliomwambia ripoti, wakasema ripoti tarehe 1 mwezi wa 4. Nikamwambia mume wangu ile ni sikukuu ya wajinga, wanakudanganya ni matapeli. Bwana Yesu asifiwe. Akaondoka, lakini ameondoka hela ni ya shida, lakini nikaandaa nauli kwamba akienda wakimuuza porini nipate nauli ya kwenda kumchukua huko nimrudishe nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Ameondoka saa 11 inafika saa 6 na hesabu hapa atakuwa ameshaingia Ngorongoro na mtafuta hapatikani tena. Nikasema wameenda kumuua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikaanza kuhuzunika, napiga kwa kila ninayemfahamu. Baadaye akaja akanipigia akaniambia, mke wangu nimefika, nimepokelewa na nimeingia kazini moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe.
mpaka leo.
Mpaka leo yuko kazini, mpaka leo neema ya Yesu ni kubwa, nguvu ya Mungu ni kubwa, amani ya Kristo imetawala. Ninaziona baraka kupita kiasi. Bwana.